Katika utawala. Kutembea katika utawala, hasa hasa nimelenga utawala wa kifedha. Hasa hasa nimelenga utawala wa kifedha. Pamoja na kwamba nitazungumzia mwishoni, lakini kama unapitia changamoto za kiuchumi, ni vizuri ukasikia maarifa haya ya kiungu. Kutembea katika utawala. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu inasema wakatawale. Sasa mstari wangu wa kusimamia ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kusema wakatawale, ana maana kama tatu, pamoja na kwamba sio lengo, lakini kuongezea ufahamu na maarifa kidogo. Ana maana kama tatu kwa mstari huu, wakatawale. Cha kwanza, kwa mstari huu inaonyesha wazi ya kwamba mwanadamu anawekwa kama msimamizi halali na mtawala wa dunia. Inaonyesha kama mwanadamu anawekwa kama msimamizi halali na mtawala wa dunia hii. Moja kati ya tatizo ambalo tunalo ni kutokujua Kristo alikuja kutufanyia nini. Na moja ya mahangaiko makubwa tulio nayo ni kutokujua nini maana ya utawala ama nini maana ya mamlaka. Na tatu, kutokujua namna gani ya kusimama katika eneo zima la kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinaeleza mawazo ya Mungu aliyokuwa nayo wakati wa uumbaji. Inaonyesha makusudi ya Mungu aliyokuwa nayo wakati wa uumbaji. Inaonyesha mipango ya Mungu aliyokuwa nayo wakati wa uumbaji. Ndio maana unapotaka kwenda mbali lazima urudi. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kwa nini Mungu alimuumba mtu? Kwa nini Mungu aliweka ulimwengu? Kwa nini Mungu alifanya hivi? Ukijiuliza maswali ya kwa nini, kwa nini, sababu utakayopata itashuti ndani yako kiu na shauku ya kuhakikisha unasimama kwenye kile ambacho Mungu alikusudia. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mojawapo kati ya ishu ambayo Mungu anailizi na kuiachilia kwenye nyakati hizi tulizo nazo ni kanisa lirudi kwenye nafasi yake, kanisa lirudi kwenye position yake, Wakristo warudi kwenye kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka kikavurugwa na Adamu. Kwa hiyo unaona wazi kabisa ya kwamba mistari hii inatuonyesha kusudi, sababu, dhamiri, mawazo ya Mungu wakati wa uumbaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unaona anamuumba mwanadamu alafu anamwambia akatawale. Maana yake moja kwa moja wewe na mimi tunawekwa kama wasimamizi na watawala wa dunia.
Hii dunia inatakiwa isiwe mikononi mwa shetani wala mapepo wala wachawi wala nguvu za giza. Wanatakiwa watu ambao ndani yao Kristo yupo wasimame kama watawala katika nafasi ile ambayo Mungu aliandaa. Kwenye mtaa watawale, kwenye biashara watawale, kwenye kazi watawale, kwenye familia utawala. Katika jambo hili Adam na Hawa walikosea kupitia Adamu wa kwanza, lakini Adamu wa pili anaturudisha kwenye position yetu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hauwezi ukajua hivi vitu bila kwa haraka haraka kwenda kwenye Waebrania 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Waebrania sura ya 2 ule mstari wa 6 hadi wa 8 anasema hivi: mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Ana mwana hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini ya nyayo yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Angalia makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Manake uumbaji wote Mungu ameweka mikononi mwa mwanadamu. Tena anasema ameviweka chini. Mpaka na shetani yuko wapi? Chini. Mpaka na magonjwa yako chini. Mpaka na nguvu zote za giza ziko chini ya miguu ya watu wake. Heshima ya pekee ambayo Mungu ametupa ni kuona uumbaji wake wote. Mwanadamu kapewa dhamana ya kuangalia. Hii haizungumzii dini, hii inazungumzia Mkristo mwenye ufahamu na uelewa wa kile ambacho Mungu alikifanya. Kwa hiyo unaweza kutembea maadamu Mungu ameumba mti huo, maadamu Mungu ameumba ardhi hii, unaweza ukamfukuza shetani kama mbwa atoke. Kwa nini? Wewe ndiye unapaswa kusimamia kama msimamizi mkuu. Lakini bahati mbaya Adam na Hawa waliuza kila kitu ambacho Mungu amewapa. Lakini atukuzwe Mungu kwa Adamu wa pili, tunarudi kwenye nafasi yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kazi zote ambazo Mungu amefanya ameweka mikononi mwa mtu, kaweka chini yetu. Ndio maana ukishajua hivi, hakuna chochote kitakachokubabaisha, hakuna chochote kitakachokutisha. Utajua wewe ndiye mtawala, wala sio shetani. Wewe ndiye mmiliki, wala sio shetani. Wewe ndiye umepewa mandate ya wajibu kwenye eneo, wala sio shetani. Ukishajua namna hiyo, maana yake itakusaidia kutembea katika udhihirisho wa mamlaka ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ile neno pia inaposema wakatawale, wakatawale, mwanadamu ndiye amepewa kutawala dunia hii. Hii ikionyesha kuwa hakuna chochote kinachoweza au kinapaswa kutokea duniani bila ushirikiano na ushiriki wa mtu. Hakuna chochote ambacho kinaweza au kinachopaswa kutokea duniani bila ushirikiano na ushiriki wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaelewa kwa nini Biblia inasema ni mtume nani? Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, utaelewa kwa nini Biblia inasema Mungu akatafuta mtu, kwamba kwa sababu wewe ndio una mandate ya dunia, maana yake Mungu Wako hapa duniani. Kwa hiyo mapepo nayo na wachawi nao na majini nayo yakitaka kudhihirisha mambo yao hapa, lazima watafute mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe ni wa muhimu, mwambie mwenzako wewe ni wa muhimu sana. Haujui tu. Mwambie wewe ni wa muhimu sana. Haufahamu tu. Mwambie wewe ni wa muhimu sana. Usijidharau, usijishushe, usijione asiyefaa, usijione si chochote. Mwambie wewe ni wa muhimu sana kwenye dunia hii. Mwambie Mungu hawezi kufanya kitu bila wewe. Na shetani pia anatafuta watu, lakini Mungu amekupata wewe ili ushirikiane naye na ushiriki naye katika masuala yake hapa duniani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Usipojijua nafasi yako na sehemu yako na sehemu ya Mungu, ni kweli Mungu anaweza akafanya kila kitu. Mungu ni muhimu sana, lakini pia na wewe kwa Mungu ni muhimu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Lakini pointi ya tatu inasema mtu, ile kusema wakatawale, inaonyesha kwamba mtu anakuwa wa thamani zaidi duniani. Mtu anakuwa ni wa thamani zaidi hapa duniani. Mtu, ile neno wakatawale inaonyesha uthamani wa huyu mtu. Ndio maana wote wawili, shetani na Mungu, kutokana na uthamani ambao mtu anao, wote wanamfuatilia, wote wanamhitaji, wote wanamtaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huwezi linganisha thamani ya mwanadamu na chochote katika dunia. Huwezi. Narudia tena. Huwezi linganisha thamani ya mwanadamu na chochote hapa duniani. Huwezi linganisha na thamani ya mtu na dhahabu. Huwezi linganisha thamani ya mtu na fedha. Huwezi linganisha thamani ya mtu na mali. Huwezi linganisha thamani ya mtu na almasi. Huwezi linganisha. Kihesabu za kimungu, thamani ya mwanadamu ni kubwa zaidi ya vitu alivyoviumba. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya. Kiungu, thamani ya mtu ni kubwa zaidi ya vyote. Kwa nini? Hivyo vitu vyote vinakuwa na thamani kwa sababu mwanadamu yupo. Sawa? Sawa sawa. Hebu tufanye hivi kikoro sasa. Fikiria tuwaue wanadamu wote duniani, alafu tufungue bucha la ng'ombe kuuza.
Itakuwa haina maana.
Kwa nini sasa? Na tumewaua wote na tumefungua bucha.
Si wanadamu ambao wanatumia ile product hawapo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuue wanadamu wote, alafu katika kibanda kako kale tukafungue. Vitu vinakuwa na thamani kwa sababu ya uwepo wa mwanadamu. Mwanadamu anapokosekana, hata kama ni almasi iko hapo haina thamani, hata kama ni fedha iko hapo haina thamani, hata kama ni nyumba iko hapo haina thamani. Kinachofanya vitu alivyoviumba Mungu viwe na thamani ni kwa sababu ya uwepo wa nani? Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani sana. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ndio nianze kuzungumza kwamba dhambi ilipoingia ilipoteza vitu vyote vitatu nimezungumza. Mwanadamu alipoteza kila kitu, uthamani wake ulipotea, heshima yake ikapotea.
Sio kiumbe cha dini, wewe ni kiumbe cha utawala. Mwanadamu ni kiumbe cha utawala. Sasa bahati ile heshima iliyopotea Mungu anairudisha kupitia Kristo Yesu, lakini ndani ya wanaomwamini Kristo, maana yake waliookoka ndio wanaweza wakajua hizi lugha zinazotembea kutembea kwenye mamlaka na utawala. Tofauti na hapo hakuna mtu anaweza kujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio maana Shetani anamjaribu Yesu, anamwambia vitu vyote hivi mimi ndio mtawala wake, lakini hebu nisujudie, alafu nitakupa. Wala Yesu hakupinga, wala Yesu hakukataa. Ni kweli, kwa sababu baada ya dhambi Adam na Hawa walipoteza utawala wao duniani, wakafikia hatua ya kufukuzwa. Kwa hiyo shetani amekamata mifumo ya dunia, shetani amekamata mifumo ya uchumi, shetani amekamata mifumo ya elimu, shetani amekamata mifumo ya siasa, shetani amekamata maeneo. Yani anaposema vitu vyote hivi anazungumzia mfumo wa kiutawala, kwamba anavimiliki vyote. Na ndio maana kazi ya Yesu haikuwa tu kumgonga shetani, ilikuwa kushughulikia mifumo inayokamata uchumi, inayokamata fedha, inayokamata ufahamu, inayokamata hatima ya mtu, ambayo yote ilikuwa chini ya miliki ya shetani. Ndio maana kupitia eneo la kutawala, maanake tunarudi tena kukaa kwenye position ya kwetu, ili Mungu achukue nafasi ya kuendelea kutawala na kumiliki kupitia maisha yetu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Sasa sikiliza sasa, sio rahisi kanisa kutembea katika utawala katika maeneo yote bila kuwepo udhihirisho kwanza wa nguvu za Mungu. Narudia tena, sio rahisi kanisa kutembea katika udhihiri, kutembea katika utawala, iwe ni kwenye eneo, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye eneo lolote. Si rahisi kanisa kutembea kwenye eneo lolote ambalo liko chini ya miliki na utawala wa giza bila kwanza kuwepo na udhihirisho wa utendaji wa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo inaposema wakatawale, maana yake wakatembee katika nguvu, wakatawale, wakatembee katika mamlaka, wakatawale, wakatembee katika uweza, kwa sababu Mungu anapokuwepo mahali lazima utawala wa adui unyenyekeshwe kwa nguvu, ili utawala wa Mungu uwe dhahiri. Mungu hatamwambia shetani naomba utoke hapa. Atatumia nguvu zake kwa ajili ya kulazimisha kutii na kupotea kwa utawala wa shetani. Kwa hiyo huu ni utawala wa watu wanaotembea katika nguvu za Mungu. Mkristo asiye na nguvu za Mungu ni maisha yaliyojaa kuchanganyikiwa na maisha yaliyojaa mfadhaiko. Kwa nini? Kupitia nguvu ndipo tunadhihirisha ule utawala wa Mungu. Shetani hatakubali kuachia mtaa, hatakubali kuachia maisha yako, hatakubali kuachia familia yako mpaka nguvu ya Mungu ingie kazini. Wewe mwenyewe ni shahidi wakati wa Farao na Musa, mpaka nguvu ya Mungu ilitumika ndipo wakawa huru. Pasipo nguvu ya Mungu Farao hawezi kuachia mtu. Pasipo nguvu ya Mungu mapepo hawezi kuachia watu. Nguvu ya Mungu ndio tangazo la maachilio kwenye kila aina ya Kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimaisha, iwe ni kiufahamu, iwe ni kihuduma. Nguvu ya Mungu ndiyo inayodhihirisha kwamba ile eneo linaachiwa. Ndio maana nasema Ukristo bila nguvu hauna ladha. Ukristo bila nguvu hauna ladha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sema nguvu ya Mungu na utawala wa Mungu. Kinachofanya tutawale si maneno, ni udhihirisho. Nimeweka maksudi kabisa udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Tuko sawa? Ni udhihirisho, sio kusema mimi nimepewa kumiliki na kutawala. Tunataka tuone nguvu za Mungu zinazojidhihirisha, sio nguvu za mapepo ama wachawi, nguvu ya Mungu inayodhihirika katika maeneo ambayo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, kwa sababu dunia nzima imejawa na giza, Mungu anapoachilia utawala wake, maanake anaachilia nguvu yake. Kwa lugha nyingine, anataka kanisa au watu wake watawale katikati ya maadui. Sasa sio rahisi. Anataka kanisa au watu wake kutawala katikati ya maadui. Sasa hivi kanisa litawale katikati ya maadui, lazima lijue hali ya udhihirisho wa nguvu za Mungu, ili lisijitegemee lenyewe ama lisitegemee maneno tupu yasiyo na kitu, bali litegemee nguvu ya Mungu ambayo katika hiyo inapofika inalazimisha utawala wa Kristo na mtu wa Mungu ndani ya maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende pamoja. Zaburi 66 mstari wa 3. Zaburi 66 mstari wa 3. Zaburi 66 mstari wa 3. Nasema hivi. Nasema hivi. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini? Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele yako. Mwambieni Bwana matendo yako yatisha kama nini? Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Kwa ajili ya wingi wa upako wako, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui wanakuja kunyenyekea kwenye miguu yake. Kwa hiyo adui waweza wakanyenyekea, wakatiishwa chini, wakanyamazishwa kama hakuna wingi wa nguvu za Mungu zinazodhihirisha kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambieni Mungu matendo yake yatisha kama nini? Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea chini yako. Unataka kila kitu kinyenyekeshwe chini ya miguu yako ambayo ni miguu ya Mungu. Lazima nguvu za Mungu ziwe kazini. Lazima nguvu za Mungu zidhihirike. Lazima nguvu za Mungu zionekane. Lazima nguvu za Mungu ziingie kazini. Hiyo ndio utakuta heshima ya maadui zako wote watakuja chini ya miguu yako. Utasimama na kutembea kwenye ile mamlaka ya Mwanzo 1:26 ndani ya Kristo. Kwa nini? Kinachofanyika pale sio uzuri wa kuhubiri, kinachofanyika pale sio suti, kinachofanyika pale sio chochote. Adui ananyenyekea mahali ambapo nguvu za Mungu zinaingia kazini kujidhihirisha. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana nimesema Ukristo Utanyanyaswa, utaonewa, watakuvurugavuruga, watakuchanganya changanya. Hauna nguvu ya Mungu, uwe na uhakika. Haitoshi tu kusema umeokoka, unasali IRCT, haitoshi. No, unatakiwa uingie sasa, ujae nguvu za Mungu ndani kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba kila adui anayekuja anatiishwa chini ya miguu yako. Hii haina dini. Inaweza nikawa ni mchungaji, lakini bado kama sina nguvu, niwe na uhakika adui atapita pita na anaweza akanivuruga sana, anaweza akaniharibu sana, anaweza akaharibu huduma sana, anaweza akaharibu shirika sana. Unaweza ukawa kwenye ndoa, lakini kama hakuna nguvu ya Mungu inayofunika ile ndoa, uwe na uhakika adui atapenya penya, pamoja na kwamba utakuwa na kadi ya wokovu. Hiyo ni ya kwanza. Hatua ya pili, lazima uwe na kadi inayoitwa upako, inayoitwa nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, ambazo zinafanya kazi ya kunyamazisha na kutiisha kazi zote za giza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Kristo bila nguvu ni maisha ya mfadhaiko na ni maisha ya kukatisha tamaa. Ndio maana mimi nasema mtu akizimia siku ya taabu nguvu zake ni inasema nguvu, haisemi umeokoka hii ni inakwambia nguvu zako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza wapendwa. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa la nguvu. Kanisa la siku za ni kanisa la, ndio maana nasema utukufu wangu kwenye nyumba ya mwisho utakuwa ni mkuu kuliko nyumba ya kwanza. Manake kuonekana kwake, kujifunua kwake, kujidhihirisha kwake. Ndio maana kanisa la mwisho ni kanisa la nguvu. Ndio maana nasema mtapokea dini akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Inasema hivi? Inasema hivyo? Inasema mtapokea dini akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Inasema mtapokea nguvu. Kwa sababu gani? Kanisa hili litawale katikati ya maeneo yote, lazima mjue namna ya kutembea kwenye nguvu. Iwe ni nguvu ya kiuchumi, iwe ni nguvu ya kihuduma, iwe ni nguvu ya kimaisha, iwe ni nguvu ya mahusiano, lazima nguvu ingie kazini. Yesu alisema pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Filipi 4:13 anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Nguvu inatakiwa kutufanya kuwa jinsi tunavyopaswa kuishi, jinsi tunavyopaswa kuishi na kutenda yale tunayopaswa kutenda. Chapie Bwana Yesu makofi. Si kanisa la uzuri wa kuongea na maneno laini laini. Fani inafu ufalme wa Mungu uko kwenye maneno laini na ufasaha, wala kwenye protocol utaanza kuhubiri utaona kanisa la siku za mwisho halitembei kwenye ufasaha wa maneno, inatembea kwenye ufasaha wa nini? Wa nguvu za Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kanisa la siku za mwisho ni kanisa la utawala, sio kutawaliwa. Sawa sawa? Ni kanisa la utawala, sio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Isaya 2:2, Isaya 2:2 anasema hivi: itakuwa siku za mwisho. Sema siku za mwisho. Angalia picha ya kanisa la Mungu analolitaka. Sio kanisa, sio picha ya kanisa la dini linalotaka. Picha ya kanisa la nini?
La mwisho ambalo Mungu analitengeneza. Itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi. Ni lugha ya picha ambayo Mungu anazungumza kwamba kanisa la siku za mwisho, Mungu kama kuna milima, Mungu analifanya kanisa lake linakuwa juu ya milima, na kama kuna vilima, maana yake Mungu anafanya kanisa lake kuwa juu ya vilima. Maana yake kanisa linatembea kwenye mamlaka ya kuwa juu tu, si chini. Kanisa linaloinuka na sio linaloshuka. Hii anapozungumzia kanisa, anazungumzia ni mimi na wewe. Maana yake wote tunapaswa kujua kwamba kanisa la siku za mwisho tunapaswa kuwa juu ya mlima inaonekana upinzani, mlima inaonekana utawala, mlima inaonekana kila kizuizi. Mimi nakwambia kanisa linapaswa litembee juu ya, na lijifunze litembee juu ya. Lazima tuwe juu ya mapepo, lazima tuwe juu ya majini, lazima tuwe juu ya nguvu za giza, tuwe juu ya umaskini. Ndio maana Kristo ameketi juu na sisi tumeketi juu, juu sana, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako, kwa jinsi ya rohoni uko juu sana ndani ya Kristo. Uko juu ya kila magonjwa, uko juu ya kila vinyamkela, uko juu ya kila nguvu, uko juu ya kila utawala, uko juu ya kila kazi za giza. Kwa hiyo ukishajua namna hii utajua, kumbe Kristo alikuja huku huku kuturudisha tuwe huku huku, huku tulipoteza, sasa ndani yake tunarudi tena. Maana yake tunatembea kwenye utawala na umiliki kwa namna ambavyo tunapaswa kuwa juu. Ndio maana nilikwambia hatushindani na shetani ili kushinda, sisi tayari ni washindi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sisi tunaendeleza tu kile ambacho Yesu amefanya, na mojawapo ya kitu unapaswa kijue ni namna na kuset mindset yako ya kwamba uko wapi, wewe ni nani, na hicho unachopambana nacho wewe una nafasi gani kwenye hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kanisa la Yesu Kristo linapaswa kuwa juu, sio chini. Ramani ya Mungu, programu ya Mungu kwa kanisa lake, kanisa litembee juu zaidi, zile nguvu zituchukue juu. Halafu wakati tunamjua tai. Tai akimchukua mnyama ama akachukua ndege yoyote, huwa anaenda naye juu zaidi. Akifika kule anakosa kupumua, anajifia tu mwenyewe huko. Ndivyo alivyo tai. Na sisi tuko juu, tumewekwa juu ya, sema niko juu ya kila upinzani, kila vizuizi, kila makatazo, kila masharti, kila kanuni, kila sheria, niko juu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukishajua namna hiyo, itakusaidia kukaa mkao ambao ndani unakuwa na utulivu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua Mungu anasumbuka sana na kanisa lake kukaa mkao linalopaswa kukaa. Mungu anahangaika sana sana kwamba yaani kila akituleta tukae sawa sawa ili tupate kuona ukuu wake tunaponyoka kimawazo, kimaisha. Lakini anasumbuka sana kulifanya kanisa lake likae, kwa sababu anataka kwenye nyakati za siku za mwisho kanisa lake lirudi kwenye uzuri, lirudi kwenye heshima, lirudi kwenye utukufu wake. Manake picha ya kanisa ionekane kwa watu, picha ya kanisa ionekane kwa waganga, picha ya kanisa ionekane kwa wanga, picha ya kanisa ionekane kwa wafalme. Heshima waliokuwa nao kina Petro wakati wanatembea juu ya utendaji wao kwa kipindi kile irudi.
Mji mzima ukusanywe kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Mji mzima udhihirishiwe matendo na ukuu wa Mungu, ili watu waone kwamba Mungu yupo kwa picha ya kanisa. Lakini hatujaona udhihirisho huo bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa damu yake ametununua ili tuwe wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya. Unaona mistari ya Biblia hiyo? Mwambie mwenzako wewe ni mtawala. Haijalishi mambo yakoje, mwambie haiondoe utawala wako. Haijalishi vitu haviendi, mwambie haiondoe utawala wako. Okay. Hivi Kinkolo kwa mfano unaendesha gari, alafu ghafla ukutana na traffic akakusimamisha. Nani anakuwa amesimamisha gari? Traffic. Nini kinakufanya usimame?
Kwa sababu ya mamlaka aliyonayo.
Vipi hata kama unajua mke wake alimkimbia, hautasimama?
Nasimama.
Vipi hata kama unajua huyo mtu anakojoa kitandani, hautasimama?
Nasimama.
Kwa hiyo udhaifu wako adui asiutumie kama mtaji. Jua una mamlaka ya kumwambia stop na akastop. Haijalishi una weakness kiasi gani, haijalishi vitu haviendi kiasi gani, lakini fahamu picha hii trafiki, hata kama familia imemkimbia, hata kama anaamka asubuhi amesahau kupiga mswaki, haiondoi mamlaka yake. Na ndio hiyo mamlaka ambayo Mungu ametupa ndani ya Kristo tunatawala, na ndani ya Kristo tunasimamia uumbaji wote ambayo Mungu ametupa. Shetani akitaka kutung'onga, tunamwambia rudi msalabani. Tukirudi msalabani, tunatembea kwenye ukamilifu wetu. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukijua vitu vya namna hiyo ya kwamba haijalishi una changamoto gani, lakini wewe ni nani? Haijalishi vitu haviendi kiasi gani, lakini wewe ni nani? Haijalishi mambo yanasogea kiasi gani, lakini wewe ni nani? Lazima ujijue wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, maana yake adui hatakutisha kwa chochote kile. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini nachoanza sasa, nataka nikwambie ya kwamba tuko kwenye siku za nguvu za Mungu. Mwambie ndio kipindi cha nguvu za Mungu hizi tulizopo. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Kiona maisha yako ni ya confusion, kiona maisha yako yanakata tamaa, angalia nguvu ziko. Kiona maisha yako ni ya kuonewa tu, wewe ni mtu wa matukio, matukio wachawi ni kukuvuruga vuruga tu, pamoja kwamba unasema umeokoka, wokovu sawa, lakini power no. Huna nguvu. Kwa sababu mwenye nguvu siku zote ndiye anayetawala. Na ndio maana Mungu aliacha kanisa litembee kwanza kwenye nguvu, kwa sababu alikuwa anatembea katikati ya giza, anatembea katikati ya wachawi, tembea katikati ya upinzani. Mungu aliacha kanisa likae lisubiri upako. Wewe huna upako, wewe ni kutembea tembea, wewe ni kuzura, huna nguvu ya Mungu. Usije ukafikiria utakuwa na exemption kwa sababu ya kusema kwamba umeokoka. Hawataangalia. Sema power. Sema hizi nyakati zangu za nguvu. Haleluya, haleluya. Zaburi 110 mstari wa 3. Zaburi 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi una umande wa ujana wako. Kuna kitu kinaitwa siku za uwezo wako. Siku ya uwezo. Mwambie mwenzako siku ya uwezo wako. Mwambie ndio siku tunazoishi.
Zitakuja, wala hatupasi kuzisubiri, tayari tuko kwenye